Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mna stori moja ya kusikitisha sana, tukio baya limenikuta. Ya mimi ni kazi yangu ni conductor daladala. Na kuna siku nikapakia mtoto wa kidigo. Sasa jamani, kosa langu liko wapi? Kumwambia dada kaa vizuri nichomeke mzigo. Wazazi wetu wana siri nyingi tangu tukiwa watoto mpaka kwenye ujana. Maana malezi ni kazi ngumu mno, na ndio maana mtu akikwambia una akili za kitoto kaka, kakutukana tusi kubwa sana. Zai, Zailisa, penzi lako balance diet, ukinipa fati nitamwaga protini, ila ya kwangu mimi na Zai wangu tunaiteka galaxy nzima. Kwa majina naitwa Haji Manara, nami mgema nipo tayari kuwavukisha madafu na nazi. Unanyumbulika habibi wangu kama upepo wa nungwi, mtoto wa mama Kizimkazi. Nasemaje, hata wakiweka ukuta wa makolo still nitamla huyu ndege, na ukuta Yeriko nitamrukisha, na ukifika nyumbani ndio utajua kazini kwangu kuna kazi.
Kwa wengi ambao wanatufuatilia kupitia magazini yetu ya Mwananchi Scoop watakuwa sio wageni na hii sura, kwa sababu picha yake huwa ipo pale kila Ijumaa. Lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kuna promo zake ambazo huwa tunazifanya. Huyu ni Mr. Romantic, labda tu niwakumbushe, lakini na imani mnamfahamu. Mambo vipi?
Mimi niko salama. Ulivyosema picha yangu inaonekana pale kila siku, nimegundua mimi ni mweupe sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hela inatakatisha
Sana. Unafikiri?
Yaani kwetu anaanza kuniita tajiri. Mimi niko salama.
Basi subiri, utaanza kuombwa pesa, siku si nyingi.
Waje na waje, mwenye kingi anaongezewa. Kwa hiyo the more watu wanavyohitaji, the more utaweza kutafuta. Kwa hiyo ni baraka pia muda mwingine.
Mr. Romantic, maneno hayo maneno ambayo unayaongea sasa hivi, pia una maneno mengi sana katika uandishi wako. Kuna maneno ambayo mtu ukikaa hivi kufikiria unasema hii neno la Kiswahili kweli? Hivi hili neno, haya maneno, hii misamiati unaipata vipi?
Kwanza mtaji mkubwa wa uandishi tangu zamani. Mimi nimeanza kuandika kwa kutumia kamusi muda mrefu. Lakini pia mashairi yangu mimi naandika nina kamusi, BAKITA wamenipa mimi kamusi mpya kabisa hii ya kipindi hichi, toleo la tatu nalo. Kwa hiyo najitahidi muda mwingine kutumia maneno kutoka kwenye kamusi kuonyesha tu kwamba namna gani unaweza ukawa mjuzi wa lugha. Lakini pia ukiwa nje ya uandishi, kuwa tunapenda kuzungumza Kiswahili kizuri. Ukizungumza Kiswahili kizuri kila siku zinavyozidi kwenda unaongezeka, unajifunza, unajikuta tu yale maneno yapo kwenye maisha yako unayatumia kila siku.
Umezungumzia BAKITA hapo kwamba BAKITA wamekupa kamusi. Tubaki hapo kwanza. Ilikuwaje mpaka BAKITA wakakupatia kamusi? Kwa sababu tunafahamu mpaka wakupe kitu kama hicho wametambua mchango wako, lakini pia wameweza kukufahamu wewe ni nani, unafanya nini. Ilikuwa vipi mpaka wakakupatia?
Story ya mimi na BAKITA bana, tulikuwa tumeenda kuzindua movie inaitwa The Green Tanzanite bungeni, tulikuwa tumekwenda. Kwa hiyo ilikuwa ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ilikuwa hiyo wiki wana naniliu budget yao. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni mojawapo wa wageni, bodi ya filamu, wao BAKITA. Kwa hiyo taasisi zote zilizokuwa chini ya mwamvuli wa wizara tukawa tuko pale. Kwa hiyo sisi sehemu yetu ilikuwa karibu, bodi ya filamu ilikuwa hapa pembeni zoni ndio kukawa kuna BAKITA. Kwa hiyo mimi mdau wa Kiswahili kaenda kusalimia ndugu zangu pale, wakasema tunafahamu kazi yako na nini na nini. Na pale kulikuwa kuna kamusi nyingi, wakasema bwana, kwa ajili ya kuboresha tasnia sanaa yako, basi sisi tutakabidhi kamusi. Tukifika Dar es Salaam uje uifuate. Kweli ikafika Dar es Salaam nikaenda, na pia wakanipa kazi ya kuperform msimu wa Sabasaba kwenye banda la Wizara ya Utamaduni. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni safari moja ilianzisha kitu kingine. Kwa hiyo kwangu baraka kubwa sana kwa kitu ambacho wamenifanyia.
Okay, BAKITA wamefanya hivyo, lakini tukija katika mapokezi ya kawaida kwa mtu mmoja mmoja, watu wanakupokea vipi hasa kwenye upande wa mashairi?
Kutoka nilipoanza mpaka sasa kiukweli ni hatua kubwa sana. Nimeanza kipindi sanaa haipo, ushairi sio sana, kwa maana majukwani wengi wanafanyia Masaki, wanafanyia sehemu kidogo expensive. Mpaka saa hizi kila mtu anafahamu mitandaoni, kila mtu ananifahamu kwenye television hivyo, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media kama hivyo Mwananchi, napata platform ya kuonekana. Kwa
Ni hatua kubwa nilipokuwa na mapokezi ya watu ni mazuri. Leo naweza nikafanya show na watu wakaja kusikiza ushairi, wanafuatilia, mapokezi ni mazuri, japo ndo wanasema kila sehemu, kila hatua lazima uende mbele zaidi. Kwa hiyo sijaridhika na hapa nilipo, na naamini kesho, kesho kutwa nitakuwa zaidi ya nilipokuwa sasa.
Hivi hujawahi kukutana na hizi kwamba mashairi ni ya wazee, mashairi ni ya kipindi hicho? Hujawahi kukutana na vitu kama hivyo?
Hatuwezi kupinga kwamba ushairi ni sanaa ya tangu zamani. Hapo sasa nitaka niseme tangu anzali. Anzali ni zamani. Ehe, tangu zamani. Sawa. Kwa hiyo lakini kuwa sanaa ya tangu zamani kama haifanyi ionekane sanaa ya wazee, kwa sababu kitu chochote kilicho bora kinarithishwa kutoka kizazi mpaka kizazi. Saa hizi, zamani kulikuwa unaona ni sanaa ya wazee kwa sababu watu walikuwa wanafanya tasnia, ushairi, walikuwa watu wanaozungumza wenye hekima, unajua. Then sasa watu wenye hekima, vizazi kadri muda unavyozidi kwenda vizazi vinabadilika. Saa hizi vijana ambao tunapenda hiyo ushairi na nini tupo na tupo wengi. Kwa hiyo ni swala la kawaida, na mtu akiniuliza hilo naambia yupo sahihi pia, lakini ni zamani. Kila kitu zamani kiwa kinafanyika karibu na wazee. Watangazaji wengi walikuwa wazee, sasa hizi watangazaji hadi vijana wanafanya. Kwa kila kitu kinahama kulingana na vizazi.
Hivi kuna hili swali nishakutana nalo kwamba Mr. Romantic anajiita kwanza yeye ni Mr. Romantic. Tushaona hapo hiyo romantic, lakini pia hata mashairi yake yako very romantic. Je, kwenye maisha yako ya uhalisia upo hivyo au ni ile tu yani vipi huko na upande za bebes?
Hapo utasema. Sasa sikia nikwambie, ni kweli mimi nipo hivyo pia kwenye maisha halisi, kwa sababu kila mtu ana priority zake anazotaka. Mimi napenda amani, mimi napenda fulani, kupendwa pendwa fulani hivi, kupenda pia napenda. Kwa hivyo mimi nikipata amani ya nafsi yangu niko sawa. Kwa hiyo niko romantic pia kwenye hizo sehemu za .com, .co, .tz. Hicho ndo nachokiamini. Nachokiamini pia.
Una girlfriend?
Maybe this love for me, I'm single.
Unataka kuniambia usingle umeanza kwa lini?
Hivi siku hizi watu anasema ile niko single kulingana na anayeuliza. Kwa mimi niko single japo jogoo anawika, kwa lugha nyepesi labda niseme hivyo.
Upo single. Unahitaji kujua hiyo ulishakuwa kwenye mahusiano lakini
Hakuna mtu ambaye amefikisha umri niliokuwa nao hajawahi kuwa kwenye mahusiano. Alishawahi kuwa, ashawahi kutendwa, ashawahi kupenda, ashawahi ku experience everything. So kujibu kweli nishawahi kuwa kwenye mahusiano.
ilikuwa vipi mpaka mkaachana hapo? Na wewe ni Mr. Romantic, kila kitu unakifahamu.
Ilikuwa vipi tukaachana? Mi bana, mimi mambo ya kulazimishana siwezi. Kulazimishana, siwezi. Kwa mambo mimi bana kwenye mahusiano nilivyo nyepesi sana. Mimi mtu simple sana. Penda kula pia. Napenda amani. Kwa mtu yote ambaye hivyo vitu vitatu hajavifanya kwenye mahusiano inakuwa mtihani. Kwa naweza tukapishana sana. Lakini kwenye uhalisia pia ilivyo. Siku hizi mahusiano, kazi ni kazi na mahusiano ni mahusiano. Watu wana experience tofauti tofauti sana. Kwa hiyo kama mtu yoyote kwenye mahusiano apate ambacho anakihitaji ni rahisi kuwa mbali. Haijalishi wewe uko bora kiasi gani. Kwa hiyo hicho ndo ninachoamini.
Okay. Kuna kitu umeongea hapo kwa sisi wana Kiswahili tumeelewa mwanzo kabisa kuna issue za kula kula pale. Mimi nimekuelewa. Haya, unataka kutuambia mashairi yamekulipa kwa kiasi gani? Kwa sababu wapo vijana wanaotamani kufanya kitu ambacho wewe unakifanya lakini wanahofia pengine hayatanilipa. Sasa hivi watu wapo kwenye Bongo Flava na vitu kama hivyo.
Mashairi yanalipa. Sanaa yoyote na kitu chochote ambacho nafanya juhudi kinalipa. Upande wangu mimi nafanya kazi ya ushairi. Ushairi unalipa kula yangu na mimi kwanza ngoja nikwambie. Means of kupata riziki pia. Mimi natungia watu shairi. Mtu ana mpenzi wake, ana nini, anaomba msamaha, naandikia proper, ukipita kwenye Instagram yangu naona. Pili, nafanya kwenye majukwaa, na perform hivyo. Naandaa show zangu binafsi, nafanya kwenye majukwaa ya watu wengine hivyo. Nafanya kwenye harusi.
Kwa sababu pia kwenye harusi ndio wanasema sehemu za kujidai sana. Kwa hiyo nafanya hivyo. Kwa hiyo ni performance, uandishi, kuandikia watu na pia kufanya kwenye corporate show. Nje hapo nafanya UMC. Sawa, nafanya UMC, ndio maana nakwambia kwenye harusi pia nafanya. Kwa hiyo means za kupata riziki kupitia tasnia ninayoifanya ni kubwa. Kama haitoshi, nimekuwa mshairi wa kwanza au mmoja wa washairi ambao wamefanya movement ya kutoa ushairi huku uliko kupeleka kwenye movie. Nina movie nimefanya almost 4 mpaka saizi ambazo ndani yake nimeweka pia ushairi. Kwa hiyo ushairi kwangu mimi unanilipa kwa sababu in every opportunity napata na najitahidi kujionyesha kwamba mimi nina kipaji kwa kiasi gani. Unaelewa? Kuweza kuaminisha watu kufanya kwenye movie haikuwa rahisi. Kuweza kuaminisha watu kufanya kwenye majukwaa ambayo pia sio ya ushairi haikuwa rahisi. Kuweza kuaminisha watu kwamba mimi naweza kuandikia watu mashairi ya mahusiano na nini haikuwa rahisi. Mpaka leo napata kazi za kuandikia watu, napata kazi za movie, napata kazi, kwa hiyo inanilipa. Na mtu yote ambaye ananitazama sasa hizi aamini kwamba chochote anachokiamini kukifanya kitaweza kumlipa as long as akiwekea juhudi tu.
Sasa mimi mfano niwe nahitaji, napenda unachokifanya na mimi natamani sana kufanya wewe unachokifanya. Natakiwa nizingatie vitu gani ili niwe mshairi bora kama wewe?
Kwanza jifunze sana kwa watu wengine, aidha waliokutangulia au aidha ndo wanaoanza. Kuna sifa moja kwenye sanaa ama kwenye kazi ama kwenye nini. Mtu ambaye anaanza anakuwa na mawazo ambayo kwenye industry hayapo, au anatry mawazo mengi. Kwa hiyo yeye kwenye creativity anakuwa bora sana. Sema tu craft yake au sanaa yake inakuwa haijawa polish tunasema, si ndio? Kwa hiyo yeye anakuwa na mawazo mengi mapya ambayo huna. Kwa hiyo jifunze kwa watu ambao wanatoka au jifunze kwa watu ambao washafika, kwa sababu na jifunze ambao wako wanaojitafuta. Ukijifunza unapata sana. Pili, wewe ukishaanza kuandika sasa kwenye ushairi, tumia Kiswahili sana, fasaha. Kwa hiyo jitahidi kusoma, jitahidi kusikiliza, sawa. Jitahidi kutumia kamusi, jitahidi kusikiliza watu wanaozungumza Kiswahili kizuri hivyo. Lakini pia jitahidi kujifunza kwa lugha zingine. Siku hizi unaweza ukatazama kazi kwenye mtandao ya mashairi au hata mziki, sawa, kwa lugha nyingine pale kuna translation, hata kama ni Kiarabu, hata kama ni nini, kwa translation pale ambao unaweza ukaisoma na ukatazama. Siku hizi pia kuna AI. Nikisema hivyo unaelewa, intelligence hizi, sawa. Pale ukitype nahitaji mashairi ya mapenzi, inakutaipia shairi lote. Umeelewa? Kwa wewe tu unaitia uhai. Yaani unaweza kukuta pale ameandika lakini AI imeandika pale lakini haijaandika vizuri. Kwa hiyo unaiboresha ile kazi, unaanza kujifunza hivyo. Hatua za kujifunza ziko nyingi. Ukiwa tu wanasema elimu haina mwisho, si ndio? Ukiwa tu unapita kila sehemu kujifunza, unapata elimu ipo sehemu nyingi sana.
Hivi unaandika mashairi ukiwa katika mood ipi?
Kwanza cha kushangaza, ninaweza kaandika shairi full au naweza kaandika vipande vipande, lakini nikiwa ni mawazo tu yakija kwenye akili yangu na kutegemea nataka kuandika kuhusu nini. Aidha mapenzi, aidha pesa, aidha nini, inategemeana. Lakini najitune lazima niwe na kitu kipya kila mwezi. Yaani kila mwezi lazima niwe na shairi jipya kwa sababu demand inakuwa kubwa kwa aidha mawili au moja. Yaani nikisema kwenye majukwaa mtu asiseme shairi nalijua, shairi nalisikia kila siku. Kwa hiyo demand ya kuandika ni kubwa. Kwa ni hivyo.
Hadi sasa una mashairi mangapi?
Nafika 300 nahisi.
Serious?
Anafika 300, yanazidi 300. Sasa mimi naandika sana. Naandika sana. Na ukisema niyapunguze ukubwa kwa sababu kwenye mimi naandika kwa level ya majukwaa, lakini kuna level ya uandishi wa vitabu. Mashairi yake yanakuwa madogo madogo, sawa. Kwa hiyo nikisema niandike kwa kata kwa madogo madogo nahisi atafika 500 sasa. Lakini mashairi ni mengi. Mengi sana.
Umesema hapa huwa unaimba mashairi kwa watu ambao unakuta mtu amegombana na mpenzi wake anakuhitaji. Umeshawahi kumwimbia mtu shairi, yani mtu amegombana na mpenzi wake alafu mategemeo yenu nyinyi amsamehe lakini msamehe?
Feedback, kwa mfano mimi nikimwandikia mtu shairi lake, aidha la kumsifia, aidha la nini, mimi namwandikia kitu quality na kitu poa. Lakini nje ya hapo namwambia pia haya mambo watafute namna nyepesi ya kuyamaliza. Neno langu sio sheria, neno langu sio msaafu. Inaweza likafanya kazi kweli mtu akakusamehe, lakini pia inawezekana ikawa jambo au wanasema kipaji changu kikawa kidogo kuliko uzito wa matatizo yanayowakabili. Lakini yote kwa yote, kutry is a good thing. Yanatokeaga kweli mtu kuwa amesamehewa, yapo mengi matukio mtu kweli akawa amesamehewa, lakini yapo ambayo inahitaji nguvu ya ziada, hata mtu out hata kwa hiyo nje ya kukupa shairi na kukupa pia na ushauri ambao unasikia, kwa sababu mtu anavyokuwa ananihadisia kisa kabla sijaandika. Kwa mimi nimefanya tukio 1, 2, 3 na 5. Kwa hiyo ninaandika kulingana na ninavyotaka, lakini nje ya hapo namwambia bana, hapa tumeandika inaweza kwenye 100% tukawa tumecover 30. Sasa hizi 70 tunaziboresha hapa, inabidi urekebike hapa, kwa hivyo.
Bila kutaja jina ili tusije tukawa tumeharibu ugali wako. Kama ubapo umeniambia kwamba huwa unawauliza na kuelezea matatizo, labda ni tukio gani ambalo ushaelezewa ukasema ah, hili yaani likakufanya uumize sana kichwa hata katika utunzi wako?
Kuna nimetoka kuandika shairi leo ninapozungumza naye. Kuna mwamba sasa sijui imekaaje ya moto. Kuna mwamba alikuwa na mtu wake, sawa, mtu wake yani alikuwa na mtu wake afu ex wake akawa anasumbua mahusiano na wakabili. Sasa ikatokea akachukua simu yani yule ex akachukua simu ya mshikaji afu akamtukana girlfriend wa mshikaji mara mbili. Kwa sasa mara mbili maana yake
Kwamba wanaonanaga kwanza.
yani lazima nitakuwa na maswali mengi hapo hapo nje, lakini nimemwandikia mwenyewe amesema sawa, kwa sababu nilimwandikia mimi nikiandika naandika kwanza maandishi, soma, angalia quality ya kabla ya kurekodi. Kwa hiyo nikamrekodia, akaniruhusu kwamba okay liko sawa, nikamrekodia. Kwa hiyo feedback bado sijaipata. And I hope watakuwa sawa inshallah.
Hiyo ni kwa tukio la ex. Tukio jingine ambalo lilikuumiza kichwa?
Yeah. Kuna mwamba alikuwa na hela ndogo, afu nataka nimwandikie vitu vingi, yani nimwandikie mpenzi wake si nini, ila yake ndogo. Nikaandika, nilipoandika nikamtumia, akaniambia sasa nisha record everything, shairi imeisha. Akaniambia sasa shairi nimelipata sasa, mpenzi wangu ameniambia toa jina fulani, weka nickname yake, nickname fulani. Nikamfikiria, nikamwambia nitakufurahisha. Nikaendelea na ratiba zangu zote za maisha ya kila siku. Alafu nikaja kumwandikia shairi saa 5:30. Yaani nika record like saa 6. Akamtumia, ilikuwa birthday I think. Lakini point sio ilikuwa mkomoa. Ila point ni kwamba ukifikirisha kazi kwa wakati ule, ratiba za kawaida zikiendelea, kurudi kwenye uandishi upya inachukua muda.
Hiyo ipo pia hata kwa waandishi pia naiona. Unaandika story yako pale vitu vinaingiliana lazima. Hii ni kwa waandishi wa kawaida.
Unaiona. Sio waandishi nyingi, lakini wale wa kawaida kawaida ndio.
Ipo. Wa kawaida.
Sio class.
Haya Mr. Romantic, hatujamalizana na wewe. Sasa mimi nikitaka leo hii nikwambie umwandikie shairi mpenzi wangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, mdogo, mtu yeyote yule, huwa unaanzia bei gani?
Aha. Mokoto mokoto mokoto. Bei nikisema nitatishia watu. Lakini kikubwa ni bei tu ya Kitanzania, bei rafiki sana. Jiwe kama moja hivi sio mbaya. Kwa mtu akijipanga panga anaweza akafika. Kuna vitu viwili. Mimi nasemaga pointi tatu. Mtu akinunua shairi kwangu, yani feedback ataipata yeye mwenyewe ataona okay, it's true, kumbe huyu bwana anachokisemea. Mtu akihitaji birthday surprise kwangu tukaja kumperformia live, yani yeye atatoka pale atakuja atasema mwanangu, kitu ulichonifanyia pale ni kitu kikubwa sana kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo hicho ndo namhakikishia mtu yote nitakayemwandikia. Ananicheki tu kwenye namba yangu ya simu au Instagram. Instagram natumia Mr Romantic 77. Mitandao yangu yote ya kijamii Mr Romantic 77, Instagram, TikTok, WhatsApp natumia 0784 895 101, 0784 895 101. Huko ndo kwenye mitandao na Instagram na TikTok kote natumia Mr Romantic 77.
Na namba ya bebe wako?
0.
Haya Mr. Romantic, si tumalize hivyo na wewe. Labda kuna kingine chochote ambacho ulitamani kukizungumzia leo kwenye kamera yetu hapa, ukiwa wewe mwanafamilia, hapa ni nyumbani. Kwa zungumza kile ambacho wewe unataka umalizie.
Watu wote waendelee kufuatilia Mwananchi Scoop na Mwananchi Digital in general. Mimi mashairi yangu utayapata pale Mwananchi Scoop kila ifikapo siku ya Ijumaa, na Ijumaa hii hakikisha unasoma shairi ambayo nitakuwa nimekuwekea pale, itakuwa shairi zuri sana. Nje ya hapo kwenye mitandao unanipata kwa Mr Romantic 77, Instagram, TikTok, Thread kote, YouTube pia unanipata kwa Mr Romantic 77 hivyo hivyo. Pia namba za simu ni 0784 895 101, 0784 895 101. Naweza kukuandikia shairi kwa ajili ya mpenzi wako, mama yako, mtu yoyote, na kutengenezea clip pale ambao pia utaipenda sana, na perform kwenye harusi, kwenye majukwaa ya corporate and everything, lakini pia hivyo kwa ukubwa labda naweza nikasema wewe ni cheki, tutafanya namna nzuri.
Tumemaliza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.